Watanzania wanapoenda kuchagua viongozi na wanapoenda kupiga kura ya kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanamchagua mtu ambaye wanamkabidhi dhamana juu ya usalama wao, uhai wao, usimamizi wa rasilimali zao. Huyu anakuwa custodian wa resources zao ambazo wamekuwa nazo walizopewa na Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais ameunda tume mbili na ametusomea findings za tume zake. Lakini huko nyuma marais nao waliunda tume mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitumie bunge hili kuwaambia waheshimiwa wabunge wenzangu, vita ya kupambania rasilimali za nchi hii sio vita ya John Pombe Magufuli. Vita hii ni vita ya Watanzania wote. Na mimi naamini kwamba there is no wrong doing in doing right thing. Hakuna kufanya makosa katika kufanya jambo jema. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana baada ya kuchangia kaka yangu Tundu Lissu, mimi nilimfuata kwa heshima kabisa ili anipatie maandiko yake. Mpaka saa 9 usiku jana nimekuwa nasoma baadhi ya maandiko yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma ripoti ya Bomani, ukisoma writing za alizoandika kaka yangu Tundu Lissu, na mkononi hapa ninayo kesi ambayo yeye aliisimamia ya mwaka 2006. This country imeibiwa rasilimali zake kwa muda mrefu. Na nataka niombe bunge hili, let's not be hostage of the history. Bunge hili limefanya makosa, viongozi wetu huko nyuma wamefanya makosa. Leo tumepata mtu anayetulidi kwenda kupambania haki zetu. Let us join hands with him. Tumnyooshee mkono akishindwa kutufikisha mwisho wa vita hii. Not now. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka Nzega. Katika kesi hii kaka yangu Tundu Lissu anawafahamu kina Mzee Jumba Kumega, anamfahamu Fatuma Muhina, Mama Fatuma Muhina wa Isunga Ngwanda, amewasite. These are victims. Na mimi leo kama mbunge wa jimbo la Nzega mjini, ndugu yangu Kigwangala alipigwa mabomu kwa ajili ya Resolute. Tumeibiwa, tumeibiwa. Na kama alivyosema Heche jana, na mimi nataka niseme leo, Resolute ameondoka na fedha za halmashauri ya Nzega 10 billion shilling za service levy. Na bado jambo la kusikitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeipa kampuni tanzu ya Resolute leseni ya kupewa maeneo ndani ya jimbo la Nzega. Wallahi, billahi, tallahi, kama hamtofuta leseni ya Mwabangu Miners, mimi nitaongoza wananchi. I will not care the outcome. La pili, na kuomba Mheshimiwa Mpango, wewe ni waziri wa fedha. Resolute wana mgogoro na TRA juu ya kodi. Kuna 10 bilioni yetu, kaka yangu Dr. Kalimani anaijua. Nataka kwenye wind up mniambie 10 bilioni ya halmashauri ya Nzega inapatikanaje? Rais amesema na sisi lazima tumuunge mkono. Na katika hili la Resolute nitamuunga mkono kwa jitihada zangu zote. Msiponijibu Mheshimiwa Kalimani, kile chuo mlichofungua cha madini naenda kuambia wananchi wagawane yale mabati. That is all we can get wananchi wa Nzega. Tumeachiwa mahandaki yenye urefu wa zaidi ya mita 1000. Tunaambiwa yatajaa maji baada ya miaka 200. We will not allow this. Na mimi niseme, Rais amekuwa mstaarabu sana. Angetangaza kufunga hii migodi leo. Kuna Diamond Williamson, Mheshimiwa Mwenyekiti. Walichokifanya Diamond Williamson, pembeni kuna uchimbaji unaendelea wa kampuni nyingine ya Hilal. Yule Hilali kapewa kazi ya ulinzi wa migodi ya Diamond. Wanachukua almasi kutoka kwenye Diamond kwenye mgodi wa Mwadui, wanaenda kuprocess kwenye mgodi wa Hilali, zinaondoka kwa njia za panya. This has been the game for years. This business has to stop.
Na lazima tumuunge mkono rais katika hili, tuje tumnyoshee mkono akishindwa kutufikisha mwisho.